Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kuna kitu ambacho Robertinho amekijenga kwa wachezaji wa Simba. Simba imetengenezwa kwa ukubwa chini ya Robertinho. Tazama Simba ambayo inacheza chini ya Robertinho na Simba inayocheza chini ya makocha wengine. Tushashuhudia Simba ikicheza chini ya Lechantre, tushashuhudia Simba ikicheza chini ya Patrick Aussems, tushashuhudia Simba ikicheza chini ya Didier Gomes da Rosa, tushashuhudia Simba ikicheza chini ya Pablo, tushashuhudia Simba ikicheza chini ya makocha wengi. Simba ya kucheza katika ukubwa ile. Simba bora ambayo inasadikika ilikuwa ni Simba 2020-21, kizazi cha Chama, Bwalya, Miquissone, juu Chris Kope Mutshimba Mugalu, chini Tadeo Lwanga na Mkude, na ambayo inasadikika ndio ilikopo Simba bora kabisa. Lakini Simba ile haikuwa Simba ambayo inacheza kikubwa. Simba ile robo finali ilienda kufungwa goli 4 na Kaizer Chiefs. Tazama Simba sasa hivi ambayo inacheza. Tazama jinsi kikosi ambavyo kinaumbwa. Huyu Robertinho ambaye tunamlaumu anashindwa kufanya rotation za wachezaji, ndio mashabiki walimlaumu kwa nini anamtumia Kibu Denis. Lakini tunavyoona hivi sasa Kibu Denis ndio miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa ndani ya timu ya taifa. Ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wanategemewa. Ni nani ambaye aliandika makala kumshukuru Robertinho kwa kumtengeneza Kibu Denis? Ni nani ambaye alikaa fronti kusema asante Robertinho kwa zawadi uliotupa Kibu Denis? Robertinho ni mchezaji ambaye anaamini katika mifumo. Walimu wote duniani wanaishi katika mifumo yao, wanaishi katika falsafa zao. Nikwambie kitu kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, hakuna kazi ngumu duniani kama ya ukocha. Mfano mwepesi, tumeona kocha wetu wa timu ya taifa Taifa Stars, mechi ya mwisho Taifa Stars amecheza against Algeria, na kocha timu ya taifa ya Tanzania ni Algeria, lakini ilifikia hatua anagombana na waamuzi, kwa nini wanambeba Algeria? Hicho kitu kingetokea kwa kocha wa Kitanzania ambaye let's say afundishe Uganda, afundishe Malawi, afundishe Kenya, wanakuja kucheza na Tanzania, alafu yule kocha akawa analaumu kwa nini marefa wanaibeba Tanzania, wanashindwa kuibeba timu yake ambayo anaifanyia kazi. Ingekuwa ni skendo ndani ya ardhi yetu ya Tanzania.
Umezungumza kitu kizuri hapo, ngoja tugusie kabla hujaweza kwenda mbali. Umezungumza swala la rotation ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasema kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hawapewi nafasi ya kuweza kucheza. Sio mechi ya kirafiki, sio mechi ya kimashindano, nazungumzia ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano makubwa klabu bingwa. Wanaona wale wale wanaanza. Anaanza Shabalala, anaanza Inonga, anaanza Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Huoni kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa wanapigwa benchi vya kutosha na huenda wakawa wanatoka moja moja kwenye mchezo?
Yes, swali zuri sana, lakini kwangu mimi huyu mwalimu Robertinho, wachezaji wengi mbona amewapa fursa. Msimu uliopita tumeona wachezaji wengi kawapa fursa, akiwemo huyu Israel Mwenda. Israel Mwenda msimu uliopita amecheza mechi nyingi sana, na katika miongoni mwa mechi ambayo alicheza Simba inatoka 2-2 against KMC pale Taifa. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na makosa mengi ni Israel Mwenda, na mashabiki hawa ambao wanamlaumu mwalimu Robertinho kwa nini afanye rotation, walikuwa kwanza kunyosha kidole kwamba Israel Mwenda hana haja ya kuchezea Simba. Ni mwalimu huyu huyu alikuwa anampa nafasi ya Bibu Kiombo. Ni mwalimu huyu huyu alikuwa anampa nafasi Nasoro Kapama. Ni mwalimu huyu huyu alikuwa anampa nafasi Erasto Nyoni. Hao wachezaji wote ninavyokuambia msimu uliopita wamecheza katika kila mechi. Wamecheza mechi za ligi, wamecheza mechi za klabu bingwa. Lakini wanapotokea kufanya kosa dogo tu, ni mashabiki hawa ndio walikuwa wakuja kumpigia kelele Robertinho. Kwa nini anawachezesha wachezaji ambao wana faida kwenye timu? Kwa nini anawachezesha wachezaji ambao hawaisaidii timu, hawana hadhi ya Simba? Kwa hiyo hizi kelele za mashabiki, hizi propaganda za mashabiki zisimtoe kocha katika mchezo, zisimtoe kocha katika mfumo wake. Kocha anadaiwa na matokeo. Kocha yote duniani halaumiwi kwa mfumo, analaumiwa kwa matokeo. Matokeo ya ndani ya uwanja ndio yanakuadhibu kocha, kwa sababu timu inapokosa ushindi hafukuzwi kapteni, haifukuzwi bodi ya wakurugenzi, anayefukuzwa ni kocha. Kwa hiyo kama timu inapokosa ushindi anafukuzwa kocha, basi moja kwa moja hata kama anapotaka ushindi aruhusiwe atumie mifumo yake. Tumeona juzi Singida wamemfukuza kocha wao, lakini amefukuzwa kocha kutokana alisimamia katika mifumo yake. Kwa hiyo kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, tuame katika hizi falsafa, tuame katika hii miemko. Dunia nzima hakuna mtu ambaye anamwingilia kocha. Bosi wa Chelsea Abramovich, kipindi hiko Chelsea wana kocha wao ni Mourinho, alikuwa anamwingilia Mourinho katika maamuzi ya upangaji. Mourinho akamwambia sio sahihi, wewe bosi, dili na biashara zako, dili na kutoa hela, masuala ya kiufundi tuachie sisi. Kama wewe unaweza kuja kutoa ushauri wa kifundi kwenye mpira, basi na sisi tunaweza tukatoa ushauri katika masuala yako ya utafutaji, unahisi itakuwa sawa.
Kile kitu bosi Abramovich kilimwingia na akaacha kwenda kwenye mazoezi, akaacha kwenda kufuatilia masuala ya ufundi. Kwa hiyo hivi vitu tuepukane navyo, tuachane navyo, tuwaache makocha wafanye kazi yao, kocha ahukumiwe kutokana na matokeo. Kama timu inafanya vizuri, kama chini ya Robertinho Simba ilifika robo finali klabu bingwa, tena bahati nzuri ili bado kidogo tu inge nusu finali, lakini walishindwa kutumia nafasi za nyumbani, wakashinda goli moja Taifa against Wydad, wameenda Stadio di Mohamed wa tano, wanafungwa goli moja, Simba anaenda kutolewa katika hatua za penalti.
Unahisi shida iko wapi mpaka viongozi wanaingilia majukumu ya kocha kwenda kumpangia kocha kikosi, kusema mchezaji fulani aanze na mchezaji gani aweze kukaa benchi?
Yes, hiyo sio shida iko wapi? Naweza nikasema ni ugonjwa ambao ulitukumba Tanzania, ni ugonjwa ambao tunapigania sisi wachambuzi uweze kwenda kuondoka. Ni ugonjwa mkubwa ambao kama tusipopaza sauti zetu, kama tusipoongea ukweli, utashusha viwango vya mpira wa soka letu, utashusha maendeleo ya soka letu. Katika kitu ambacho nakiamini katika mfumo wa mpira, boundaries, mipaka. Kila mtu afanye kazi katika mipaka yake. Anayehusika na kamati ya usajili abaki na kamati ya usajili, anayehusika na kutoa pesa abaki kwenye kutoa pesa, anayehusika na kuongelea timu abaki kuongelea timu, anayehusika na masuala ya ufundi ndani ya mpira, ndani ya uwanja ni kocha. Kocha ache kama kocha, abaki kama kocha. Kwa hiyo hii natoa angalizo kwa watu wote viongozi wa mpira, kwa watu wote ambao wanahusika na mpira, kuanzia bodi ya mpira Tanzania TFF, vyama vya soka mbalimbali mikoani. Hili swala tulipigeni kelele, hili swala sio rafiki katika soka letu. Tazama aibu ambayo tumeipata kama Tanzania, kocha anaondoka kwa ajili ya kuingiliwa katika mipango yake. Hichi kitu hakitaki kutokea tena Tanzania. Tanzania hadi sasa hivi tunavyoongea ni watano, ligi yetu ni ya tano kwa ubora Afrika. Dabi yetu Simba na Yanga ni ya nne kwa ubora Afrika. Simba na Yanga zipo katika 20 bora za timu za Afrika. Simba ipo ndani ya 10 bora, Yanga ipo ndani ya 20 bora. Kwa hiyo hivi vitu tukiviacha, tukiacha kuingiza siasa na mpira kwa pamoja, na mimi tutafika mbali. Kwa hiyo kwa pamoja tukemeeni, nyie waandishi wa habari, sisi wachambuzi, tuwe katika lugha moja, tuwe katika kitu kimoja, tukemee hivi vitu vinavyoendelea.
Kwa kumaliza, tunamaliza vipi na huu mchezo ambao utachezwa pale katika uwanja wa Uhuru? Unampa nafasi timu ipi kuweza kushinda?
Yes, of course on paper naendelea kumpa nafasi Simba, namuona Simba mwenye uchu. Unajua Simba na Yanga zimejitengeneza mbali sana hizi timu nyingine. Yaani ukiangalia aina mpira unaocheza Yanga, ukiangalia aina mpira unaocheza Simba na hawa wapinzani wa Tanzania ambao wanakutana nao, unakuta kama kuna vitu viwili tofauti. Yaani kuna mmoja ambaye inabidi aende kuzuia, kuna mmoja ambaye anabidi akaende kupata ushindi. Coastal Union anapoenda kukutana na Simba au anapoenda kukutana na Yanga, wazo lake kwanza la kwanza ni kutoa sare. Wazo lake la pili asiruhusu kufungwa magoli mengi. Wazo lake la tatu ni kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo kwa maana hiyo hizi timu zinapoenda kukutana na timu kubwa za Simba na Yanga, mara nyingi sana zinakuwa zina matamanio madogo ya kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwa hii Simba ya moto, Simba Robertinho, Simba yenye kikosi kipana inaenda kuendeleza ubabe wake, ushindi wa 11 dhidi ya Coastal Union katika mechi 13. Ukicheza leo ni mechi ya 13.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.